Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ninaenda kusoma katika kile kitabu cha Kutoka sura 29 na ule mstari, sura 32 na ule mstari wa 29. Maandiko yanasema, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Tunaenda kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii. Zipo baraka ambazo zimekusudiwa na Bwana katika wiki. Kila wiki imebeba baraka zake, lakini tunaona Mungu anataka tujiweke wakfu kwa maana ya kwamba tutengwe katika ulimwengu wa roho. Kitu kilichotengwa kwa ajili ya kusudi fulani kinaitwa kimewekwa wakfu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuwabariki watu wake anataka watengwe katika ulimwengu wa roho. Halafu wakishatengwa katika ulimwengu wa roho, ile hali ya kujiweka wakfu ni alama katika ulimwengu wa roho ambayo Mungu anapoitazama hiyo alama anapeleka agano lake la kuwabariki watu wake. Kwa hiyo tunajua hiyo alama ni jambo la rohoni sana ambalo Mungu analiona, lakini si tunaishia tu kujiweka wakfu, lakini hiyo alama inaonekana katika ulimwengu wa roho. Na bahati nzuri sana hiyo alama inapoonekana wakati wa Mungu kutubariki, pia moja ya baraka za Bwana ni ulinzi, ni ulinzi, ni furaha, ni amani. Kwa hiyo pia hiyo alama inaonekana katika ulimwengu wa roho, na giza linaiona hiyo alama, kwa maana shetani anaiona hiyo alama. Kwa anajua shetani ni nani aliyowekwa wakfu, ni nani ambaye hajawekwa wakfu. Shetani anajua ni nani anayeweza kumsogelea na ni nani asiyeweza kumsogelea. Shetani anajua, kwa sababu ukiwekewa alama katika ulimwengu wa roho, hiyo alama, kwa kuwa shetani anaoperate katika roho, anaiona. Sasa ipo mipango mingi sana ambayo Mungu ameipanga kwa ajili yetu kutubariki, lakini ipo mipango mingi sana ambayo shetani na yeye ameipanga ili kutuharibia. Lakini tunapojiweka wakfu kwa Bwana, mipango ya Mungu inatimia na ile mipango yote ya adui inakosa nafasi kabisa. Ndio maana tunapojiweka wakfu, tunajiweka wakfu kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali zetu, kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya kila kitu, kwa ajili ya ndoa zetu na mahusiano yetu. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kila kitu. Tunapojiweka wakfu kwa ajili ya vyote, mambo yanaanza kwenda kwa wakati. Kama wewe ulikuwa umechumbiwa, vitu vinaanza kwenda kwa spidi. Lakini kama kwenye ndoa yako kulikuwa kuna amani, amani inapatikana. Lakini wewe mfanyabiashara, unapojiweka wakfu kwa Bwana, kuna michezo mingi sana ya kibiashara ambayo kama hauna Mungu huwezi kuona ukienda mbele. Wapo wanaochukua fedha, ni ukweli, hizo michezo ipo. Unazalisha fedha, unaweka kwenye draw, inachukuliwa tu. Lakini unapojiweka wakfu kwa Bwana, hakuna anayeweza kuja kugusa mali yako yoyote. Lakini pia unapojiweka wakfu kwa Bwana, unafungua milango ya kubarikiwa na Bwana. Mungu anakubariki kila hatua yako unayoiweka, Mungu anakubariki. Kwa hiyo ni vyema sana mtu kujiweka wakfu ili uweze kubarikiwa. Na ndio maana Mungu alipotaka kuwabariki wana wa Israeli alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli wajiweke wakfu kwa Bwana, ili mimi nipate Bwana kuwabariki na niweze kufanya nachotaka kufanya kwao. Yapo mambo mengi ambayo Mungu anataka kuyafanya wiki hii. Hebu tumpe nafasi, tumkaribishe Bwana. Tunamkaribishaje Bwana kwenye mambo yetu ndani ya wiki hii? Kwa kujiweka wakfu, kwamba Bwana, sisi tumetengwa kwa ajili yako, tufanyie unachotaka kutufanyia, tubariki kwa zile baraka ulizozikusudia, tupe kile ulichotaka kutupa wiki hii. Utaona jinsi ambavyo mkono wa Bwana utakulinda. Zile ajali ambazo shetani alizitegesha ili zikukute hazitaweza kukukuta, kwa maana umejiweka wakfu kwa Bwana. Atakapokuja kutaka kuweka ajali, anashangaa, tayari ameshajiweka wakfu. Lakini kama haujajiweka wakfu kwa Bwana, Shetani anafurahi sana kwa sababu anaweza akaweka ajali, anaweza akaweka spiritual attack, anaweza akaweka chochote anachojisikia. Kwa tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana ni ulinzi tosha dhidi ya shetani, lakini ni milango iliyofunguliwa kwa ajili ya kubarikiwa. Nataka twende mbele za Bwana tujiweke wakfu kwa Mungu wetu. Amen. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa Roho wako Mtakatifu ambaye tayari yupo katikati yetu kutuongoza katika ibada ya maombi ya kujiweka wakfu kwako, Mungu wa kweli. Asante kwa maana Roho wa Bwana ndio alama ambayo ni muhuri wa watu wako, e Bwana. Tunaomba tunapojiweka wakfu kwako, tukagongwe ule muhuri wa Roho Mtakatifu ambapo adui hataweza kutuona wala mipango yake haitaweza kuthibitika kinyume na maisha yetu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana mipango ya adui ni mingi sana. Tunajua kabisa ya kwamba watu waliozaliwa salama lakini leo ni vilema, ni mpango wa adui huo ambao kuharibu maisha ya watu. Wapo watu ambao walikuwa na furaha, walikuwa na familia, lakini familia zimepotea. Wapo waliokufa kwa mazingira ya kutatanisha, ni mipango ya adui hiyo. E Bwana, tunaomba neema yako, ile neema yako idhihirike. Tunajiweka wakfu kwako Mungu wa kweli. Hakutakuwa na mipango ya adui wayo yote itakaopenya na kuingia kwenye mifumo ya maisha yetu. Hakutakuwa na mipango ya adui itakaopenya kuwagusa watoto wetu, kugusa mali zetu, kugusa biashara zetu. Tunamfunga adui na kazi zake zote katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo, ile damu inenayo mema, lile jina lenye nguvu tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, hilo jina lenye mamlaka na nguvu zote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunajiweka wakfu katika nguvu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa na we Mungu wa kweli, ukatubariki. Unazijua baraka ulizozikusudia kwetu ndani ya wiki hii. Roho Mtakatifu, adui asipate nafasi ya kubeba chochote ulichokikusudia kutupa wiki hii. Adui asitupe mazingira ya kutukwepesha na baraka zako. Adui asipate nafasi ya kutuibia ulichotaka kutupa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba yale uliyokusudia, yale ambayo macho yetu hayajawahi kuona, masikio yetu hayajawahi kusikia, wala hatujawahi kuweka ndani ya mioyo yetu, hayo ndio mambo uliyotuandalia ndani ya wiki hii, watoto wako. Mungu uliye hai, yaachilie yote kwa ujazo uliokusudia wa kujazilizwa, kusukwasukwa hadi kumwagika. Baba, asante kwa neema na rehema, kwa uwepo wako na nguvu zako, ni katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo tunalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Tunajiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Enda pamoja nasi wiki hii, e Bwana. Enda pamoja na watoto wetu wiki hii, e Bwana. Enda pamoja na vyote tunavyofanya wiki hii, tupiganie na kutushindia Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi kupitia maombi haya tayari umekwisha kujiweka wakfu, na tunaenda kuyakamilisha maombi haya na ibada hii kwa sadaka. Utaishika sadaka yako njema ya kujiweka wakfu kwa Bwana, utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema, uwe na wiki njema yenye baraka na ushindi. Amen.